Kuna wimbo umeimbwa, maua mazuri.
Mjomba, mjomba, mjomba yapendeza. Ah, hatari mjomba hiyo. Ah, mjomba hatari sana.
Nimeanza na maua bwana.
Ah, penda maua maua hivi.
Mjomba vipi, kwema?
Kwema mjomba, ila mjomba, nina njaa mjomba, ni asubuhi nakuja kazini akili haipo kabisa mjomba, yani akili yangu akili haiwazi mjomba, yani niko na njaa balaa.
Ah, mjomba, yani asubuhi na mapema njaa. Ah, mjomba bwana.
Mjomba ni hatari sana.
Shida nini?
Mjomba, nimechukua ushauri bana.
Ehe.
Jana wakati natoka ofisini hapa, kuna dada yangu Kisa akanishauri, bwana sikiliza, mambo ya lishe na afya, inabidi ukifika nyumbani chukua kipande cha tikiti kimoja, tafuna kidogo afu lala.
Ndio.
Fika nyumbani nikamwambia wife, sikiliza leo bwana mimi niko busy. Kula tikiti langu kipande kimoja na maji.
Basi.
Anasema kipande cha tikiti na maji mengi na lala.
Basi. Ehe.
Saa ngapi hiyo mjomba? Saa 2 jioni mjomba. Ah, mjomba usiku saa 2 mjomba, haikufika saa 6.
Jioni usiku mjomba. Acha bana.
Kwanza iko saa 5 5 hivi mjomba. Ah, mjomba nimehangaika sana.
Njaa inauma.
Njaa inauma yani mjomba yani.
Eh bwana, dati itakukosti.
Njaa inauma mjomba, tikiti moja mjomba, kipande na lala nacho mjomba. Kweli ushauri gani huu unapewa na dada yangu mimi eh? Eti ili upungue vizuri, kula tikiti moja lala. Afu asubuhi ukiamka kunywa vimaji vya moto. Ah, mjomba kweli si mtaniua
Hivi kwa wale wao wanaweza kufanya diet?
mjomba. Katika ishu ambayo nataka nitafute ushauri ni kwa watu sasa hivi ni je, unawezaje kuwa kwenye diet ukiwa kwenye ndoa? Kwamba ukifika nyumbani jioni tule tunyamanyama tulikopikwa pale unasema sitaki.
Utuache.
Ukiamka asubuhi tule tumayai na tusoseji na tumaziwa hivi unasema sitaki.
Visabaki sabaki. Unasusa.
Tusamaki samaki hivi unasema sitaki. Unaacha unakula tikiti.
Ah, mjomba unaweza.
Naomba ushauri. Ah, mjomba, kuanzia jana, baada ya jana siwezi mjomba.
Leo umeamka nayo.
Mtanisamehe.
Ah, mjomba bora kitambi kuliko.
Ah, bora kitambi kuliko njaa mjomba. Ah.